Umoja wa Ulaya umetoa mwongozo utakaofuata katika mazungumzo kuhusu kujiondoa kwa Uingereza katika umoja huo maarufu kama Brexit. Rais wa Baraza la Ulaya Donald Tusk amesema mazungumzo yatakuwa magumu na ya muda mrefu na kuondoa uwezekano wa kujadili kuondoka kwa Uingereza sambamba na mustakabali wa mahusiano ya kibiashara. Hatua ya Rais wa Afrika ya Kusini Jacob Zuma kumfuta kazi Waziri wa Fedha Pravin Gordhan imeyumbisha soko la fedha la nchi hiyo na kutishia kukigawanya chama tawala ANC. Makamu wa Rais Cyril Ramaphosa anayefikiriwa kuwa mrithi wa Rais Zuma amesema kufukuzwa kwa Gordhan hakukubaliki hata kidogo. Ziara ya waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Rex Tillerson nchini Uturuki imemalizika bila makubaliano kuhusu masuala mawili yenye mvutano baina ya nchi hizo mbili. Tillerson amesema hivi sasa kumwondoa madarakani Rais Bashar al-Assad wa Syria siyo kipaumbele, na pia hakutoa jibu kuhusu matakwa ya Uturuki kwa Marekani ya kuacha ushirikiano na wapiganaji wa Kikurdi. Rais wa zamani wa Korea Kusini Park Geun-hye amefungwa jela mjini Seoul baada ya mahojiano ya masaa 9 katika ofisi ya mwendesha mashtaka. Mahakama mjini humo imemkatalia kurejea nyumbani kwa hofu kwamba anaweza kuharibu ushahidi dhidi yake unaohusiana na tuhuma za ufisadi. Imearifiwa kuwa aliyekuwa mshauri wa Rais Donald Trump wa Marekani kuhusu masuala ya usalama Michael Flynn yuko tayari kuhojiwa na kamati ya bunge kuhusu mahusiano yake na Urusi kwa sharti la kupewa kinga dhidi ya kushtakiwa. Maelezo yake yanaweza kutoa taarifa juu ya kuwepo ushirikiano kati ya Urusi na maafisa wa kampeni ya Trump.